Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Usiku wa kuamkia leo mida ya saa 6 tulipokea wagonjwa 10 ambao walisadikiwa kupata ajali katika eneo la Nane Nane, na wengine waliletwa miili ya watu 6 ambao walikuwa wamefariki. Wagonjwa ambao tuliwapokea ambao wako 10, kulikuwa na mwanamke mmoja na wanaume walikuwa 9. Bahati nzuri wote wanaendelea vizuri. Kuna baadhi ambao walikuwa wamepata shida sana kwenye vichwa, tumeshawafanyia operation na wote wanaendelea vizuri na wanaendelea kupata matibabu. Kwa miili ambayo tuliipokea 6, mwanamke alikuwa mmoja na wanaume wako 5. Wanaendelea kutambuliwa mpaka sasa walikuwa wametambuliwa 4, wawili walikuwa hawajatambuliwa. Tunashukuru huduma wanaendelea kupata vizuri tu.
Mimi naitwa Felista Bura, mbunge viti maalum mkoa wa Dodoma. Na mimi nimepata taarifa kwamba daladala Costa inakwenda Nzuguni imepata ajali njia panda ya kwenda Nzuguni, imepata ajali, imegongana na lori. Kwa hiyo ikanibidi kwamba nije hospitali, maana hao waliopata ajali ni wananchi wangu. Na nimefika hospitalini hapa, nimewaona wameumia vichwani, wengine mpaka kwenye jicho, wengine wamekwisha fanyiwa upasuaji wa vichwa vyao, wengine mmoja tu nimemkuta amelala baada ya kutolewa damu kwenye ubongo, lakini wale wengine niliowaona kwa kweli wanaendelea vizuri. Nashukuru sana hospitali ya mkoa, nimekuta manesi, nimekuta madaktari wanapita kuangalia. Nawashukuru sana kwa huduma yao, na nimeweza kuhoji baadhi ya wagonjwa wale walioumia, wameniambia wamepata dawa na wanaendelea vizuri, na madaktari wanawaangalia kila wakati, manesi wanapita na madaktari pia wanapita kuangalia na kuangalia hali zao wanavyoendelea. Wangu kwa madereva, kwa kweli sijui kama huyo dereva yuko hai au hayuko hai, lakini naomba wawe makini barabarani, hasa nyakati za usiku, lakini na mchana pia, kwa sababu watu wamepoteza maisha yao waliotoka kwenye biashara zao wakitarajia kuona mwaka mpya, lakini maisha yao yamekatishwa na ajali iliyopatikana jana. Na hata wale waliolazwa sidhani kama tarehe 1 watakuwa wametoka, tarehe 1 watakuwa bado wako hospitali. Kwa hiyo niwasihi madereva wale wanaoendesha magari wamelewa waache, na maskari ni waombe maskari wa usalama barabarani wawe makini sana na madereva hawa ambao wengine wanaendesha magari wakiwa wamelewa.
Naitwa January Edward Manoni wa Dodoma mjini. Madereva wa magari ya kutoka stendi kuu Sabasaba kwenda Nane Nane huwa yanajaza sana na wanakuwa sio makini mno katika uendeshaji wao. Na kipindi hichi acha cha mwisho wa mwaka unakuta wengine wanatumia hata vilevi na bila kukaguliwa na matrafiki, na matrafiki wanaona magari yanajaa lakini wanashindwa kuyafuatilia na wanaona matatizo yanatokea mwisho wa mwaka, wanashindwa kuwa makini katika kuangalia maisha ya binadamu wenzetu. Kwa sababu watu waliofariki hawa 6 usiku wa saa 5 usiku, ina maana kwamba wamekatishwa maisha yao kutokana na uzembe wa madereva wa daladala hizi. Kwa hiyo maoni yangu, serikali inatakiwa inafanya ukaguzi kuanzia stendi ile ya Sabasaba mpaka katikati ya barabara ili kuhakikisha usalama wa magari yanajaa toka Sabasaba mpaka Nane Nane, mpaka watu wanasimama na milango kufunga inafunga kwa shida. Lakini sana sisi vile vile abiria tunakuwa wazembe, tunang'ang'ania kuona gari limejaa lakini tunaingia vile vile. Ndio shida yetu hiyo.
Mimi waweke system kwamba yani tu tunakaa level city na madereva wanapimwa kila wakati, hasa sio mchana tu au asubuhi, hata usiku, kwa sababu kama ajali imetokea, ile ajali ni usiku, sio haikuwa mchana ile. Kwa hiyo matrafiki wake mpaka usiku mida ile. Ni hivyo tu mimi naona.